Remember, hii ni SSTV Kenya, nazidi kuambia kama huja subscribe, unazidi pale kusubscribe, unazidi kulike na unazidi kushare your comments manze. Na remember, this is courtesy of Betika Kenya. So unaingia pale hivyo online una type www.betika.com ama kama una smartphone uko na katululu, kenye unafanya ni unahesabu. Katululu ni simu yenye iwezi ingia kwa mtandao. Unaingia pale hivyo una type neno win kwa 29090 na mambo inapata kwa fresh barida manze. So TOWETT bana. Kuna hii story bana nilicheki time fulani, ni kama wewe ni best ya NYASHINSKI sana, the real goat himself bana. Ai! Bro, ulipatana aje na NYASHINSKI? Na ni kama ushai work na yeye? Na kuna any projects zenye zina come through ama kuna any collab zenye nafaa to expect juu wenyewe bars zako bro? Bars zako sijui ni kama unaandikanga na NYASHINSKI ama nini? Unaandikanga na NYASHINSKI bas buda.
Okay, Nyash ni boys tume hang out na nini. I got to meet him through Sedo. Sedo ni boys, ni producer mnoma sana.
Pia na pia ni beshte yako.
Ni best yangu. By the way, ni msee wa kutoka LD.
Walai.
Yes.
Ngori.
Sedo tulianza naye in LD and along the way tukapatana in Nairobi. Yeah. So tukipatana in Nairobi, he took me in as his artist and we started working on a few projects here and there. In the process of hizo ma studio sessions, I happened to walk into session yenye Nyash ako na nini.
Eish, ngori.
And then so tukapatana, hey mazee, privilege, unajua the goat himself.
Ulifeel aje bro? Enyewe.
So yeah, he's an amazing person.
Bana.
Ni msee ako na work ethic noma sana, focused kabisa. And yeah, I was honored to work beside him.
Bana.
Yes, kuna projects tulifanya. Kuna projects tulifanya, although bado hazijaona the light of day, but zitakam tu hopefully soon.
Manze iko siku.
Yeah, so kuna hizo projects zitatoka tu.
Manze na speaking, kulikuwa na Shin City hapa hivi LD.
But
Ili Chrome, yani event ilikuwa totally sold out manze.
Noma sana.
Ulikuwa kwa hiyo event?
Yes, I was there, but as a guest, and I really wanted to be there because yenyewe huu ni artist mdeadly. I admire what he does. I believe many artists in the industry should or can borrow a leaf from how he works. There's a reason as to why he is where he is, right? Kuna venye amepanga kazi yake, kuna venye team yake ameorganize. For starters, he has a team. I know that was one of the biggest challenges I had through the industry. Imenitake a long while before nifike mahali nimefika, although hata bado sijafika penye ningetaka kufika. Ina take sikuwa na hiyo willingness to work with a team, yeah? Unajua ukiwa creative, hiyo creativeness iko all round, yeah?
Kabisa.
Unapata fine, you can sing, you can rap, at the same time you can do graphic design, at the same time uko na videography, photography skill, yeah? So ukitaka kuunda poster unakaa hivi unasema, mbona nilipe msee and yet I think I can do this, unaona? So unang'ang'ana kufanya almost everything yourself. Why would I need a manager? Hii kitu sinaweza fanya.
Mwenyewe.
Unaona, social media yangu sinaweza run, yeah?
Peke yangu.
But then una realize unajisplit into so many pieces, unajispread too thin, that you can't do much.
Thing.
Eh? So through these encounters, kumeet na hao artists na nini, nika realize hawa wasee wako organized sana, yeah? Wako na team and for starters, music is business. It is a business, yeah? And you need to look at it from that perspective. Angalia, how can I structure my career in the music industry? Because since it's a business, you need to give it structures. Yeah, venye hawa wasee wamefanya, wako na hizo structures ndio zinawawezesha kufanya vitu big, yeah, to perfection. Yeah, you bring in someone who is an expert in graphic design, unaona, atakufanyia the best on that end. You bring an expert in photography, atakupatia his best. You bring an expert on all this.
And yeah, you end up with
You end up with
yeah, you put all these pieces together and you end up with a masterpiece. Unaona, wewe sasa, me as an artist, I can personally focus on writing and creating good content, knowing that the other ends are taken care of by experts on those fields.
Oh, nice.
Unaona? So, and work in a flow. Na pia sasa kukuwa na hiyo ka team spirit na nini. Unapata? So, yeah, that's what, hiyo ndio vitu nimeget ku learn from our say.
Hey, manzi.
Yeah.
Story nakwambia ni moto hapa hivi na ni fire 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 sana. So umetuambia story ya kina Sedo, ya Nyashinski, ya Naiboy. So tunataka tujue who is TOWETT bana. Wewe ni nani, bro? Hebu tuambie wewe ni nani, manze.
Yeah, as I had said earlier, maze, mi ni rapper for starters, hiyo ni kitu najulikana nayo. But beyond that, I'm a dad, I'm an entrepreneur, nafanya mabiashara hapa kule hapa kule. Nachapa ka 9 to 5 mahali fulani, job sita disclose for security purpose maze, na hapa kule naenda nabadilisha hii look yote nikae tofauti.
Security purposes tunawanao. Unabadilika.
Yes. Nabadilisha. I am
Concerning the music, about the music part of you.
Yes. I'm also a writer. I write a lot. I write for other artists.
Okay.
I help writers. I direct creative processes. Yeah.
Nice.
So kama msanii ako anataka kufanya project, I come in and I help him, I steer him in terms of creating a content that yenye inaweza songa. Yes, so to speak.
Nice.
Yeah.
Hey. So kuna ndio ufike hapo hivyo bro, kuna challenges zenye umepitia manze. Yaani kuna zile kuna path yenye umepita na hiyo path definitely kuangi straight na kuanga na makombo mingi makombo mingi makombo mingi.
Kabisa, kabisa.
So ni nini wewe imekufanya like ukeep up despite all those challenges zenye umekuwa ukiface kwa life yako ama kwa music industry?
Maze, niko passionate sana about music, about content creation as a rapper, as a singer. Yeah. I also sing, niko na kasauti mahali, imejificha mahali. Yeah, but I major in rapping. I like poetry. Yeah. So yes, being able to put this together, nime navigate na ku content create, ku write, hiyo experience ya poetry imenisaidia sana in my rap, kuorganize flow yangu na nini. So yes, challenges ziko. Challenges ziko mingi. The industry is not, it's not for the weak. Yeah, mpaka ujitume, mpaka ujitume. Na ni journey, it's a journey, it's growth. You learn as you go. Hakuna mtu atakuhandia tu kitu hivi akwambie ndio hiyo, endelea. Uh-uh. You have to create your space, you have to create your position, take control of it and move with it.
The strongholds. Nice.
Yes, but the opportunity is there for everyone.
Okay.
Yes.
So ni flow gani ushaienda nayo hadi wewe mwenyewe hadi leo unakubalingi?
Okay. Yeah, ziko kadhaa, ziko kadhaa, ni mob tu yani. I think entirely,
Tupatie moja hapa.
aya. Say like the one I did on Twaweza. Yeah.
Hiyo pia ni noma manze. Kwa noma sana.
Yeah, ilikuwa inaenda kitu kaa na eza chill kwenye sofa set kwa sharedio cassette, juu niko so far set na makali ya wembe na set msupa na etafta det angependa red carpet na eza mtreat carpet au marionette puppet, yet money is a must get, ndo nijaze shopping basket, lazima ni make your basket nisije jikuta kwa casket. Yeah.
Ngori. Nini ilikuinspire kuandika hizo bars, bro?
Hiyo.
Ama story ilikuwa gani?
Kuna msupa alikutema nini?
Ilikuwa ni zimaze, ni everyday life tu, everyday life.
Okay.
Niko na express tu yani venye mi umake move zangu, venye mi go through life, venye mi navigate life and venye najiamini. Najiamini God ameni equip kuweza kunavigate hii life na kujisustain.
Nice manze.
Yes.
So, before tufungie show, ni qualities gani zenye wewe mwenyewe inakufanya ukuwe brand penye uko saizi?
My writing skill, let me say my flow. I try to do it differently. I try to articulate my lyrics well. Unaona? Mi hutaka mtu ukisikia track yangu hivi, you pick every word I'm saying. I keep the message clear. Yeah. I keep the flow interesting and engaging na nini. Takupatia flow tamu. Yeah. Something like that.
Nice manze.
Yes.
So unaweza ambia nini, maybe kuna jamaa pale ako pale nje na anatamani kuingia kwa music industry na ajui anzie wapi, ana connection, ana ganji ya kwenda kwa stu, ana anything, anaweza anzia wapi?
Yes. Nafasi iko kwa industry. First of all, you need to understand ni biashara, ni biz tu ka biz zingine. You need to structure yourself, jua kenye unataka, end product yako ikue, and then work your way up. Usistop kwanza, don't stop. Consistency ni muhimu, ni necessary. It's the key to everything too in life, mpaka ukuwe consistent. If it is music you want, jitolee, jitume. Yeah, and do your part. If you're a writer, write. If you're a singer, do your singing practice. If you're a rapper, rap. Attend events, take opportunities, take hizo opportunities za kushowcase skill yako. Yes, and then keep on being consistent.
Hata mi ni rapper.
Hebu tupe flow bro. Tupe flow. Katezi, ulianza kuimba lini?
Ngoja ni buzz on buzz on buzz.
Buzz on buzz.
Ngoja kwanza.
Twende.
Twende. Tukupe beat amuko.
Nimeamua tu ni postpone. Unajua mimi sitaki kutishia watu, mimi sitaki kuharibia watu career huko bwana.
Acha kutusoma bana.
Ai. Ndani haribia watu career alafu atakula. Ona TOWETT hapa.
Ngori sana.
Yes.
Bana.
Antani mstue alafu.
Unajua TOWETT amekuwa na NYASHINSKI bro. Amekuwa na Naiboi, amekuwa na Sedo.
Sasa wacha nisikudanganye. Who is NYASHINSKI? Mimi nashindaga na NYASHINSKI daily.
Hebu mwambie.
Ah, kuna bwana.
Ah. Sasa NYASHINSKI ni nini? Ati Naiboy.
Ah, nipe namba yake.
Ati Naiboy.
Mbona nistulie hapo namba yake.
Ati Naiboy. Eh? Sasa tunashindana. Unaniambia nini hapa tia? Lakini anyway, NYASHINSKI, this is a good person mse, music yake. Mimi mse nilimpata industry, mimi hata sitaki kuongelea NYASHINSKI. Tutoke tu hapo juu ni bazoo hata anaimba kazi safi. So TOWETT, naona tulikuwa kwa yeye masaa fulani hapo nikatoroka kiasi but nimerudi. Guys, msijali, mimi na operate kila mahali. So stance hivyo ndo mimi hufanya. Na najua ni mafans wetu, nyinyi ni wazuri, mnafanya kazi safi. Keep it moving. So nilikuwa nataka tu niambie TOWETT like it is grateful to have you here in our show. Najua most of the time tutakuwa tunakuleta hapa. Next time nikirudi LD lazima tutafinya naye kitu tena and keep pushing, like napenda kazi yako. Yeah, that's good.
Kabisa kabisa. Nashukuru man. Nashukuru.
Unafanya kazi poa. So wewe endelea tu kujituma kabisa hivyo. Alafu I want to tell artist pale kwa media. Mi most of the time pale DM napatanga DMs mingi kila saa ma artist wananiambia Katez ni support, ni support. Guys, mi siwezi kusupport bila wewe mwenyewe kujisupport. There's no way you can tell me ni kusupport na wewe mwenyewe hakuna kitu na bring on the hapo kwa table. Hujajisupport alafu nataka mimi nikusupport. So mimi naweza wapatia tu advice kiasi. Kama we ni artist pale, shinda social media. Like make sure unashinda social media, uko relevant. Hata kama hakuna kitu ina run kwa account yako, make sure hata picha iko on, video iko on, like usikuwe tu dormant hivyo. Kuna video ina run kiasi, kuna picha iko hapo kiasi. Kama una budget ya kutoa ngoma, fika pale. TikTok iko hapa. Record something about you, TikTok itakupush. Usikae tu dormant alafu unangoja sijui wanangojanga how many minutes, wanangojanga Wamekaa for a long period of time, alafu wanatoa, wanataka uwatole, wanataka uwasupport. Na kama kuna juzi jamaa wa Eldoret wanakujanga kuniattack kila saa. Unajua TOWETT huyu ni mkuu, tulitoka naye mbali, so siwezi mweka kwa list.
Bana, huyu ni bazu bigi.
But kuna wasanii wanajituma mazee. ELD kuna wasanii wame make moves, kina Blaster Boss, Shaza,
Bana.
kina Tista, kina Sasha mazee, unaona wanatambulika and they are making moves in the industry and they are not crying foul.
Sasha DMD.
Yeah, because hii kitu huwezi shinda ukisema, "Oh mazee, watu huko mbele hawafanyi hivi, hawafanyi hivi." What are you doing? Yeah.
Alafu before we continue, there is something, this guy who was called Eric Omondi amekuwa akifight all over the time, anasema people should this industry of Kenya or the government of Kenya should be playing 95% content ya Africa, ya Kenya, like itaku mainstream inafaa ikuwe ina play like 25%, 75.
Yes.
Inakaa weird, nimerudi back in the days yenye kitu yenye Eric Omondi alisemanga, but this thing ina make a lot of sense. You as an artist, what is your take about that? Ama hiyo siku wewe ulirespond about aje kuhusu hiyo situation Eric alisema?
I think that is one of the best ways the government or, yeah, the system can support Kenyan acts by giving them priority. Unajua tukipewa priority, kuna psychology ya music. Once you hear something, you become familiar with it and you can start appreciating it. Hawezi anza kuappreciate ngoma yangu and yet 80% of the time mziki na content inachezwa ni from the outside. Yeah, you don't have time to hear what's coming in locally.